Kwenye tasnia ya habari tumepoteza mtu muhimu sana ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Clouds, wa Radio Free pamoja na Times FM, Freddy Fidelis Fredwa ambaye msiba wake umetokea siku ya Jumamosi kwa ajali ya gari. Hapa tuko na PJ, ni mtu ambaye amefanya naye kazi kwa muda sana na nahisi ni mtu wake wa karibu sana. Pole sana boss.
Asante, pole na wewe.
Tunashukuru sana.
Ndio.
Tunataka kufahamu labda kidogo historia wewe na Fredwa ilikuwaje kukutana naye?
Aha, kwa mara ya kwanza mimi nimekutana na Fredwa wakati natoka Radio Free Africa ni miaka 20 iliyopita. Wakati tunaondoka Radio Free Africa tuliondoka mimi na Bwana Godwin Gondwe ambaye sasa hivi ni mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tukaja kujiunga na kituo cha Times FM ambapo kwa kipindi hicho kilikuwa kinafanya kazi zake au kinaendesha shughuli zake maeneo ya Lugoda, majani ya chai, maeneo ya Kariakoo, Dar es Salaam. Ndipo kwa mara ya kwanza alikutana na Fredi. Kipindi hicho alikuwa katika idara ya IT. Lakini pia baadaye wakati kituo kimeanzishwa alikuwa ndo mtu ambaye alikuwa anadili na kutengeneza matangazo na jingles mbalimbali pale. Lakini baadaye pia akaingia katika taratibu taratibu akaingia katika utangazaji. Kwa hiyo naweza nikasema Fredwa nimemfahamu huu ni mwaka wa 20 yeye na mke wake, kwa sababu nakumbuka hata Rahabu Fungo mwenyewe wakati anatoka chuoni DSJ alikuwa anakuja kufanya fieldwork pale, ndio wakaanza kuelewana pale, na hatimaye hata Rahabu alipomaliza mafunzo yake pale chuoni akaajiriwa pale. Kwa hiyo na mahusiano hayo yakawa yameanzia pale pale. Kwa hiyo naweza nikasema hata katika ngazi tu ya familia yao mimi nilihusika kwa namna moja au nyingine kuyaweka mahusiano yao vizuri, kwa sababu hata walipokuwa wakicollide au wamekutana pengine na changamoto za nje, kwa nakaa nao naongea nao, sababu nilikuwa nimewatangulia kidogo kuingia katika mahusiano. Kwa hiyo tangu muda ule tumekuwa tukifahamiana vizuri, ananiheshimu kama brother, ukiachana na mambo ya kazi, anaheshimu kama kaka. Akikwama mara nyingi alikuwa anakuja kuniambia bana, moja mbili tatu, na mimi tunashauriana ndani ya uwezo, mambo yanaenda. Lakini pia baadaye yeye akaondoka akaenda Radio Free Africa. Radio Free Africa kule kafanya kazi na sisi wengine siwezi kusema tulipita pita wapi ta wapi, lakini akafanya kazi uzuri tu katika level nzuri tu, na nafikiri tuwe wawazi kwamba kule ndiko ambako kiukweli kimsingi chimbuko lake hasa kubwa lianza kuonekana kwamba kuna mtu duniani au Tanzania anaitwa Fredwa. Kwa sababu alifanya vizuri sana kwa kiwango cha juu sana na sauti yake iliweza kusambaa na kujulikana na watu wengi sana Tanzania, na kama sio Tanzania na nje pia. Lakini pia tuelewe kwamba pia wakati yuko Sahara Communication ambao ndio wamiliki wa Radio Free Africa na Star TV, alipata fursa ya kwenda kujifunza kwa vitendo kule BBC London. Kwa hiyo hiyo ni fursa moja nzuri ambayo ilimpa exposure na kujiamini zaidi. Lakini baada ya kutoka Radio Free Africa pia alipata nafasi ya kuja kufanya kazi kituo cha Times ambacho ndio alichoanza nacho mwanzo ya. Kwa akafanya kazi kwa muda pale Clouds, na wakaona ni kipaji, unajua mambo ya biashara tena kama anahitajika huku, sio kwa kubomoa kwamba anahitajika zaidi ya. Kwa hiyo tukawa naye Clouds tangu muda huo mpaka mauti anamchukua hapo tulikuwa naye. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba Fredwa alikuwa ana nyota fulani ya peke yake, alikuwa na mvuto fulani wa peke yake kiasi kwamba ile sauti ikisikika tuwezi kujiuliza mara mbili, hata kama umejifungia chumbani utajua huyu ni fulani. Alikuwa anapenda ubunifu, anapenda kusikiliza, anapenda kujifunza. Na ukiachana hiyo tu katika mahusiano ya nje, Fredwa alikuwa ni rafiki wa kila mtu. Na unaweza kaona hata hizi siku tuseme takriban wiki mbili kabla ya kifo chake, Fredwa alijitahidi sana kupita kwa karibu kila rafiki yake wa karibu. Atakaa naye hata dakika 5, dakika 10, 20, masaa mawili, anapiga story na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwenye tasnia ya habari tumepotea mtu muhimu sana, lakini pia katika upande wa social life tumepoteza pia mtu muhimu sana.
Okay, sawa.
Na ya
Siwezi kusema mlikutana last time lini, lakini nataka kujua wakati habari hii ya msiba inatokea, ulikuwa kwenye mazingira gani wewe na ilipata kwa namna gani?
Mimi wakati msiba umetokea nilikuwa maeneo ya Kunduchi. Mimi naishi Kunduchi. Kwa hiyo kuna simu moja kwanza ilikuwa inapiga sana, na siku hiyo, siku ya Jumamosi, mtandao ulikuwa unasumbua sana. Sitapenda kutaja ni mtandao wa simu gani, lakini kila nikipokea hatuelewani na jina ambalo lilikuwa linatokea kwenye simu yangu. Ni jina la mtu ambaye namfahamu, anaitwa Afande Devi. Huyu ni moja kati ya mabosi wa Kawe wa usalama barabarani. Na mimi kila nikijaribu kumpigia inakuwa kama simu imepokelewa, lakini hakuna communication yoyote. Kwa hiyo baadaye alishtukia akapiga simu, akapiga simu ya mwisho akakosa, akanitumia message kwamba bana, message ninayo kwenye simu mpaka sasa kwamba ndugu yetu Fredwa amepata ajali maeneo ya Kawe na amefariki. Full stop. Sasa kwa mtu kama yule kuniambia, mtu tena ni askari alafu ni askari usalama barabarani, mimi kwangu sikuwa na mashaka sana.
Nikasema hii ni taarifa ambayo iko sahihi. Naona. Kwa hiyo baada ya muda mfupi pia nikapata wazo, nikasema hebu ngoja nimpigie mtu mmoja hapa. Nikampigia Gerald Hando. Gerald Hando ni ndugu na Fredwaa. Kampigia kumpa taarifa, na pale pale nikatuma taarifa nyingine kwenye group la Kazini Clouds kuwafahamisha. Basi taarifa ndo zikawa zimesambaa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo nasema hizo ndo taarifa ambazo naweza nikazisema kwa sasa. Yeah.
Okay, sawa. Tumepoteza mtu muhimu sana sana, sana. Wewe ukiwa kama mtu wa rafiki yake, nini ambacho nahisi tunatakiwa tukifanye sisi kama vijana kwenye tasnia?
Kitu cha kwanza ni uvumilivu. Kitu cha kwanza ni uvumilivu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nikikupa historia yangu usione PJ, usifikiri PJ kaanza jana, hapana. Kuna namna ya kubrandi jina lako inachukua muda, ni process. Lakini unaweza ukasikika kwa miaka mingi sana kwenye chombo cha habari, lakini usiwe brand. Inategemea ni vitu gani ambavyo hasa unaitendea jamii, kwamba jamii kila siku inakuwa nakukumbuka, fulani fulani, fulani akiwepo leo, fulani, fulani akifanyaga bana, akifanya kitu fulani napenda kumsikiliza. Ndio unazidi kuacha, unaacha kama legacy, unakuwa unaacha alama kokote unakokwenda. Ndio namna ya kukuza jina, na ndio nazungumzia brand. Kwa hiyo inahitaji uvumilivu. Kwa vijana wa sasa hivi na wasii tu wawe wavumilivu, kwa sababu huwezi ukaanza kazi ndani ya mwaka mzima alafu ukawa mtu mkubwa. Na uangalie pia katika ule ukubwa ambao unataka wewe uwe, ni kwamba unataka wewe uwe mkubwa au huduma yako ndio unataka iwe kubwa. Kwamba lazima pia taifa au sehemu ambayo unafanyia kazi ielewe kwamba yule ni fulani, jana kazungumza kitu fulani kwa ajili ya kutugusa sisi, ndio unakaa ndani ya mioyo yao, unakaa ndani ya akili yao. Kwa hiyo ni process ambayo inahitaji muda, uvumilivu na kujifunza sana. Tasnia ya habari ni tasnia ambayo unatakiwa ujifunze kila siku. Kila siku. Kwanza teknolojia inabadilika sana, lakini pia huwezi kusema kuna habari moja tu duniani kwamba itakaa siku zote. Sisi tunavyokaa sasa hizi hapa kuna pia ajabu, kuna watu wamekufa kwa mafuriko somewhere. Kuna pengine kuna tetemeko la ardhi limetokea somewhere. Unatakiwa mtu wa kujifunza, na kujifunza kwa ajili kusoma na kusikiliza pia kwa watu. Unaona unaposikiliza kwa watu pia lazima ufanye research. Usichukue tu habari afu kaipeleka hewani, hapana. Lazima ameniambia Juma, ngoja nikaulize kwa Freddy au ngoja nikaulize kwa Adam imekaaje. Alafu naangalia na mitandao mingine ya kimataifa inasemaje. Unazidi kukua, unakuwa. Kwa hiyo ina maana kwamba kitu kikubwa zaidi ni uvumilivu na kujifunza zaidi. Yeah.
Kabisa. Kwa kumalizia, labda niliona unatoa ratiba ya msiba jana, labda kwa sasa hivi umebadilika, kuna mabadiliko yote au ni bado ratiba ni ile ile?
Hapana, mabadiliko hayapo, na kama yatakuwepo basi ni yale ambayo yatajitokeza kuanzia sasa, kwa sababu kama jana tulivyotangaza ni kwamba asubuhi ya leo tulikuwa tunategemea mwili wa marehemu ufike hapa nyumbani kwake, na kama wewe umeshuhudia tayari umekushafika. Kwa hiyo baada ya hapo kutakuwa kuna sala fupi, alafu baada ya hapo ni chakula cha mchana. Baada ya chakula cha mchana nafikiri baada ya sala fupi kumradhi, kutakuwa kuna wasifu kidogo, alafu chakula cha mchana, then tutaelekea kanisani, katika kanisa ambalo liko jirani ndio hapa Mbezi Beach, kanisa la San Gaspar la Mtakatifu Gaspar, kanisa Katoliki. Na baada ya pale nafikiri sasa ndio kutakuwa kuna misa, alafu kuaga mwili, na baada ya kumwaga mpendwa wetu, basi safari ya kuelekea Sanya Juu mkoani Kilimanjaro itakuwa inaanzia pale. Kwa hiyo kwa ratiba ya kesho siwezi kukuambia zaidi, ndio maana nikasema pengine baadaye ratiba zikabadilika, lakini ilivyopangwa na jinsi ambavyo tumesikia ni kwamba tutampumzisha kesho jioni kule Sanya.
Okay, sawa. Mimi nashukuru sana na pole sana.
Asante. Pole nawe pia. Asante sana.